Hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, tumekuja kuzindua huno mradi wa mataa ya high mast. Katika kipindi cha mwaka huno tuna mataa manne ambayo tutaweka leo. Tumeidhinisha mawili, moja ikiwa ni hili hapa la Jirani Mwema mtaa wa Bomu, na lingine ni lile ambalo tumeidhinisha saa hii pale mtaa wa Migadini. Nao tumebakisha mbili, moja itakuwa sehemu za Mwatate na sehemu zile za Bahati. Lengo la kuweka mataa haya ni kujaribu kuweka usalama ndani ya mitaa yetu na kuwawezesha wafanyabiashara na waweze kufanya biashara zao katika masaa 24.
Kwa Grace, mimi ni mkazi wa Migadini, na kulingana na taa yenye tumeelekewa hapa, mi nimefurahia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa kulikuwa kuna giza mwanzo, hapa chini hapa kwa matakataka kulikuwa kuna giza, alafu waizi walikuwa ni wengi. Sasa kitambo hata wewe mwenyewe waogopa hata kupita, kwa sababu ukipita tu kama ni simu, vitu ndogo ndogo wao wanachukua na washindwa hata kuwadhibiti. Sasa nashukuru vile taa imeletwa, inatusaidia hasa kwa hao waizi. Natumaini kwa hatutaibiwa tena, sababu wamama wa mboga walikuwa wanalia wakienda sokoni, wanaogopa kupita. Haya, mtu kama mimi hivi ni mtu wa malimali, pia hapa kulikuwa kuna giza. Kwa hivyo nashukuru hata customers wangu wanafurahia, wanaona kuna mwangaza, na mimi pia inanifurahia, maanake saa zingine kama sina moto inanisaidia.
Na pia vile vile kusaidia hata wanafunzi ambao pengine kwa hawana mataa waweze kufanya masomo yao mahali kama hapa. Pengine tutawawezesha kuwawekea namna ambao wanaweza kutumia kukaa ili waweze kufanya shughuli zao za masomo wakiwa katika hali safi ya mazingira na mwangaza wa kutosha pia vile vile.
Okay, kwa majina naitwa Nicole Adhiambo. Mimi ni mkazi wa Migadini. Nasoma, I'm in secondary. Kumekuwa na lack of insecurity wakati kulikuwa kuna hizo taa, but tunashukuru venye taa zimeletwa juu watu kama mimi kama jinsia ya kike, watu walikuwa wanafeel yani hawako secure. Ukienda kutumwa unakutana vijana wengine wanabakwa, mabangi. Kwa mfano kama kurauka shuleni nikiwa primary kitu saa 10 kurauka ilikuwa ni shida, mpaka msichana wapita pale na wazazi wako wapelekwa. Sasa kulikuwa na lack of insecurity, watu kuibiwa usiku na mchana, ilikuwa very difficult for mtu yani kufeel kama okay, nafaa kuishi mtaa kama hii. Sasa venye kumeletwa na light, kuna security, watu wanafeel wako poa, kuko secure, huwezi sahisi rahisi wapatikane juu wanajua anytime wakiiba wanaweza onekana.
Na tunaomba wakina mama na vijana ili tuweze kutumia haya mataa yatuwezeshe kufanya uchumi wetu uweze kuimarika zaidi kuliko hapo awali, kwa sababu ikiwa taa iko namna hii, wewe unao nafasi ya kufanya biashara hata mpaka saa 6 usiku, hata saa 7 usiku pia vile vile, kwa sababu usalama uko na at the same time watu wanajua wakija hapa watapata zile huduma. Watu washikane wa mitaani, waweke biashara tofauti tofauti na waweze kudumisha na kuimarisha sekta yetu ya uchumi ambayo itatuwezesha sisi kuwa na maisha bora, kuwezesha kusomesha watoto wetu Na kuwahudumia katika mambo ya matibabu yao na pia vile vile kuwa na maisha bora ndani ya mitaa yetu.
Na hapa nina biashara yangu pia, narauka saa 10 za usiku bila kuogopa, na alikuwa mwanzo naogopa, na hivi sasa nachoma mahamri bila kuwasha kikoroboi. Yaani naona hamri latoka mwanzo badala ya moja. Hamri smart naliona na stima ya Omar Mwinyi. Namshukuru, yaani kwa mimi ndo ninaifaidi sana.
Mimi kwa majina naitwa Meshak Ochieng. Nimekuwa hapa kama miaka 20 hivi sasa na hatuja kuwa na taa. Na taa zilikuja juzi zikaishia huko juu miaka kama 3 hivi 4. Hasa kwa sehemu kubwa tumekuwa na shida kwa sababu kumekuwa na visa vya watu kuibiwa. Mtu akija akitaka kuteremka huku chini unakuta kwamba anakuwa muoga, mara saa kidogo unasikia nduru huku chini kwa sababu kumekuwa na giza. Lakini kwa sababu kutoka hii taa iingie hatujasikia kisa chochote, ingawa ni siku moja peke yake. Lakini we hope kwamba hizi siku za usoni kidogo itakuwa imetufaidisha, kwa sababu yale malalamishi hayatakuwa mengi, kwa sababu watu walikuwa wanakaa kwa giza wakingoja wapita njia. Sasa kidogo naona hivyo visa vitapungua, kwa sababu wale watu walikuwa wanakuja ghafla, wanakushika, wanakunyang'anya, anatoroka humuoni. Na saa ingine sasa ukipata mtu akitoroka akishakugeuzia mgongo huwezi mjua ni nani. Lakini uzuri sasa saa hizi vile kuna taa, nafikiri hivyo visa vitapungua. Na hata kama mtu amekuibia at least utajua huyu ni fulani. Ushaona?